Na kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo tuko kwenye herufi U au U. Nikianza kuzungumza U kwa wanaume, mwanaume mtoto wa kiume ambaye akizaliwa na akapewa jina linaloanza na herufi U, maana yake kwamba mtoto huyu kichangamoto za kiafya kwake sio kubwa sana, hasa katika kuzaliwa kwake, lakini kadri atakavyoendelea kukua, hasa katika kipindi chake cha umri wa miaka 10 kwenda mbele, ni mmoja katika kijana ambaye mara nyingi atajisikia kuwa mwili mzito, kama vile amebeba kitu fulani hivi kwenye mwili. Ni kitu ambacho itamkuta sana hiyo, lakini atapata changamoto ya kupata maumivu ya kichwa kwa wakati fulani. Kitu kikubwa ambacho kitamsumbua pia ni miguu, hasa katika kipindi cha umri wa utu uzima. Akiwa mtu mzima atasumbuka sana na kusumbuliwa na miguu. Lakini tofauti na hapo ni mmoja katika watu majeuri kidogo, yani kwenye mipango yake huwa hataki kusumbuliwa sumbuliwa, ni mtu ambaye anajiamini sana sana kufanya vitu vyake. Lakini vile vile tunasema hawa watu ni machifu, ni mtu ambaye hawezi kukaa na, yani hawezi kuzaa na mke zaidi ya mmoja, yani lazima azae na mke zaidi ya mmoja. Ni mtu ambaye akiwa na kipato kizuri akajenga nyumba, nyumbani kwake anaweza kuishi na watu, watoto zake au watu aina mbalimbali. Maana pia hata kama amezalisha nje, ni mtu ambaye anaweza kujali watoto wake na kuchukua watoto akakaa nao. Lakini vile vile kwamba kama ataishi na mke mmoja, basi inawezekana huyo mwanamke akawa anasumbuana wakati fulani. Lakini kama atakuwa ameongeza mke na akaishi na mke zaidi ya mmoja, huwa inakaa vizuri zaidi sana kwenye maisha yake, kwa sababu yeye ni chief. Kumbuka chief anatakiwa kuwa na mwanamke zaidi ya mmoja. Lakini maumivu ya miguu na vidole vya miguu ni jambo ambalo linaweza likamkuta katika kipindi pia cha utoto. Wana nuksi katika kukopa, ni watu ambao wakikopa mara nyingi huwa hawalipi, yani wagumu sana kulipa deni, na hii ni sababu kubwa inayoangamiza maisha yao, kwa sababu wanapata kulogwa sana katika kipengele hichi. Ni watu ambao wakikopeshwa kulipa ni kazi sana. Lakini tunasema pia ni watu wenye uwezo mkubwa katika masuala ya utapeli. Ikibidi kutapeli, hao jamaa wako vizuri sana sana, wana uwezo mkubwa sana wa kutapeli. Kitu kingine tunasema kwamba ni nyota ambayo inawaongoza sana sana kwenye masuala ya kumiliki watoto na wanawake, hasa kabisa kumiliki watu ambao watakaa nyumbani, na hili jambo kama litalifanya vizuri ni jambo ambalo linampa mafanikio. Kama kutakuwa na watu 10, 20, 5, 6 wako nyumbani ambao wanakula wanashiba kwa ajili yake, basi hiyo inamfanya yeye pia riziki mkononi mwake isikatike. Hii inawasaidia sana katika hatua hiyo. Lakini vile vile tukielekea kwenye U mwanamke au U, naye katika uzaliwa wake hana changamoto kubwa za kimaradhi, lakini sana sana huwa wanaanza kupata maumivu ya vidole vya miguu mapema au miguu yote kupata shida. Miguu yenyewe pamoja na vidole ni jambo ambalo linaweza kumfika katika umri wa mapema sana. Lakini ni moja katika msichana ambaye katika kukua kwake kitu ambacho kikubwa kinaangamiza afya yake ni tatizo la kuweka vitu kwenye moyo. Huwa anaweka vitu sana moyoni na vinawafanya kwamba wanapungukiwa mwili, anapungua mwili, yani mawazo yanafanya kuwa yanamkondesha kwa sababu anaweka sana vitu moyoni. Lakini pia tunasema ni moja katika watu ambao vile vile ni majeuri, yani ana ujeuri kwenye misimamo. Tunasema anafaa sana kwenye kazi kama kazi za doria. Ni wachunguzi wazuri sana, yani wanatumia akili sana sana kumchunguza mtu. Hawa wanawake ambao wanaanza na herufi U au U. Ukichukulia vile vile kwamba ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kugushi. Kama anataka kugushi jambo, kugushi cheti si nini, wana uwezo mkubwa sana sana wa kugushi hawa watu. Lakini vile vile tunasema kwamba ana nuksi katika ndoa yake ya kwanza, kama atapata mwanaume ambaye hawatakuwa wamewezana vizuri na hiyo ndoa ikaharibika, basi tunamaanisha kwamba atapata usumbufu wa kutulia na mwanaume kuanzia mume wa kwanza, wa pili, labda wa nne ndio anaweza kutulia naye ikawa afadhali kwake. Lakini kinyume na hapo, kama bahati iwe nzuri kwake, mume wake wa kwanza awe mume bora kwake, basi itakuwa jambo bora. Lakini ikifeli akapata mwanaume ambaye hawatoendana, basi itakuwa nuksi ya kufanya asumbuke na mwanaume wa pili, wa tatu, labda mwanaume wa nne, ndio itakuwa vizuri. Ni moja katika wanawake wenye uwezo mkubwa sana katika swala la tendo la ndoa. Ana uwezo mzuri sana kwenye swala la tendo la ndoa, na hii ni moja katika kitu ambacho anajiamini. Kwa kama kutana mwanaume ambaye uwezo wake mdogo kidogo inaleta shida. Lakini tatizo la kuweka vitu moyoni ni ambalo niendelee kulirudia kwamba ni jambo ambalo linamwangamiza, naye ni pamoja na watu ambao wakikopeshwa kulipa kwao inakuwaga mtihani sana sana, na hii inawafanya kuwa wanarogwa mara nyingi. Lakini maumivu ya kichwa na maumivu ya moyo yanakuwa ni makubwa, hasa maumivu ya moyo katika kipindi cha utu uzima ni kitu ambacho kitamsumbua mno sana.
Ni moja katika watu ambao tunasema wanafaa kwenye kazi za kiaskari, kazi za kidoria na kazi za uongozi, kwa sababu nao ni wanawake ambao tunasema mamarikia hawa, wana nguvu nzuri ya kuongoza na kukaa na watu vizuri. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu. Kingine ambacho nataka kusahau kwamba hii ni nyota ya mshale. Nyota ya mshale ambayo herufi U au U inafanana sana na herufi I. Yaani I na U ni nyota moja ambayo nyota yao ni nyota ya mshale, nyota yenye sifa ya moto. Siku yao bora ni siku ya Alhamisi, na vazi lao zuri ni vazi la zambarau. Ndio vazi ambalo linawafaa zaidi, lenye bahati kwao. Na Alhamisi kuanzia saa 1 mpaka saa 7 na dakika 59. Ni nyota ya safari, nyota ambayo kwenye safari ni nzuri sana. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama AliKK2021, lakini pia endelea kusubscribe YouTube yetu ya AliKK, uendelee kupata elimu mbalimbali, na endelea kunicheki kwenye WhatsApp kwenye namba ambazo unaziona hapo. Nitaendelea kukupa ushauri, nitaendelea kujibu maswali yako. Bila shaka tuko pamoja.